Ni tatizo kubwa, na kwa sababu ya kuharibiwa Injili, watu wamepoteza lengo kuu la kuishi hapa duniani. Nisikilizeni kwa makini kabisa. Lengo kuu, ndugu zangu, na lililomfanya Yesu aje duniani ni ili twende mbinguni. Naomba niwaambie, kwa sababu liko shida leo kubwa. Hili jambo kuu sasa makanisani halihubiriwi, kwenye viwanja halihubiriwi. Ukisikiliza wanaohubiri maredioni wengi hawahubiri watu kwenda mbinguni. Injili ambayo ipo sasa na ni dunia nzima ni injili ya mafanikio, prosperity gospel. Kwa hiyo usikilize tu hata wengine watakaohubiri usiku wa leo kwenye redio, utaniambia ni njoni mbarikiwe, njoni mpate hiki. Yaani kana kwamba duniani ndio tumefika, ndio nyumbani kabisa. Sasa tupo kujikusanyia vifaa vya kuishi. Jamani, duniani hatujafika. Biblia inasema sisi ni wapitaji na wasafiri duniani, makao yetu ni juu mbinguni. Sasa wahubiri wengi leo wanataka kutuambia ya kwamba tumeshafika, kwa hiyo ni majumba, ni kula vizuri na vitu vingine. Hiyo ndugu zangu siyo Injili. Nataka tu niwakumbushe pia, hili sio la kwanza. Hao wanaohubiri haya wanarudia. Miaka ya 70 na 80 walikuwepo kina Kenneth Copeland na kina Kenneth Hagin na kina nani wale Kenyon, wamehubiri, ndio waasisi wa prosperity gospel ambayo inaenda na positive thinking kwamba yani wenye mtazamo chanya tu, yani mtu akiumwa huyu hana Mungu, ukivaa miwani wewe ni laana. Yani kuna vitu vigumu sana. Mtu ukionekana wewe ni masikini, huna Mungu, wewe una laana. Sasa haya mahubiri yako wapi? Mbona Biblia inasema mpaka mbingu na nchi itakapokoma masikini hawatakoma. Hivi mnaelewa maana ya utajiri? Mbona mnadanganya? Hivi mnaelewa maana ya kuwa tajiri? Hivi nikikuuliza tajiri anatakiwa anzie shilingi ngapi? Huyu ndio tumuite tajiri, mtaniambia? Maana kwa mtazamo wa Kiafrika pia tuna tatizo. Mtu akiwa na kagari kamoja, oh, mwenzetu tajiri. Hivi kagari kamoja ni tajiri? Yaani akawa na kajumba self contained, akaweka kagorofa kamoja na kamfensi, tayari huyu ni tajiri. Hivi Waafrika, naomba tubadilike akili.
Yes.
Yaani hivi hatuelewi hata tajiri. Yaani mtu ukimwona tu asubuhi kabadilisha suti na jioni kabadilisha. Hivi hapa mimi kwa kuwa juzi nivaa nyingine na jana na leo wananiita tajiri. Vitu gani hivi? Naomba tupone hata kiufahamu. World view yetu, world view. Naposema world view ni neno la Kiingereza lina maana ya namna unavyoona mambo na kuyatafsiri. How do you view things and interpret? Hivi wewe tajiri ni mtu mwenye shilingi ngapi? Huwa naongea na watu wengine, mtu akiwa na kashilingi milioni 100 benki eti ni tajiri. Sasa wewe milioni 100 benki ni sawa na suti 50 tu. Maana kuna suti za milioni 2 mpaka milioni 5. Kuna hoteli leo tena hata hapa Tanzania milioni 5 kwa siku. Kwa hiyo milioni 100 ni siku 20 tu. Sasa tajiri gani huyu? Mkoje ninyi? Yaani wakoje watu? Mbona unanishangaza sana. Mtu akishakuwa na viatu viwili vitatu alafu Christmas akala ubwabwa tajiri. Jamani, mkoje nyinyi? Jamani, Mbeya, Bwana Yesu asifiwe. Hata duniani matajiri wakubwa ni wangapi?
Wakubwa ni wangapi duniani wanaoitwa matajiri? Wako 10 tu. Kina Bill Gates kidogo alipitwa kwa masaa fulani, halafu akarudia tena Bill Gates. Na Bill Gates ana msemo wake, anasema to die poor is not a problem, but to, no, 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 to be born poor is not a problem, but to die poor is your problem. Lakini huo ni wa kitaalamu, wa kifalsafa. Kwa Yesu hapana, hatuukubali huo. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wanadanganya, utatajirika sasa hivi, utatajirika sasa hivi, eti kupata kabajaji kamoja umekuwa tajiri. Bajaji nao ni tajiri, sikamkokoteni haka jamani, kamewekewa mabati tu. Jamani, pamoja na kwamba pesa hatunazo nyingi, lakini basi akili tuwe nazo za kutosha. Uwe, kumekucha huyu mzee. Amina. Unajua kuzeeka nako ni kuzuri, kwa hiyo nakubalika tukisema mambo mazito. Amina jamani, ame. Watu heka heka mpaka mabinti kanisani wanakataa wanaume, anasema huyu anasukuma mkokoteni, nataka tajiri. Unataka tajiri, utafia hapo hapo. Matatizo tu. Kwani unafikiri utajiri ni kitu gani? Utajiri una aina nyingi. Mnanisikia eh? Kwani unafikiri utajiri ni kuwa na mali tu? Hapana. Naomba tuelewane. Amina. Na kuna watu hawana raha. Yaani nimeona watu hana raha, akifika nyumbani mwake humo baada ya kutoka kwa jirani yake anaanza kuvitukana viti vyake. Viti hii bora wenzangu ni tajiri. Akiangalia kwenye kabati, angalia hata vikombe sisi vya masikini, plastiki plastiki. Yaani anatukana vitu vyake. We una akili gani wewe? Jamani, kweli si kweli? Hey, naomba sasa jivunie ulicho nacho, jivunie ulicho nacho. Ndugu zangu, utajiri mkubwa kuliko wote ni kuridhika, ni kutosheka, ni kutosheka. Biblia inasema utawa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa nini? Nitajibu hilo. Naomba uniambie mtu ambaye ni tajiri anauza nafaka anayeweza kula gunia kwa siku. Naomba uniambie. Naomba uniambie sasa, na kupeleka kwenye kitendawili cha Mungu kwamba huyu mwenzetu tajiri, kwa sababu tajiri anamezaga ng'ombe kwa siku, anameza mwenyewe tajiri. Naomba mnipe mmoja. Au huyu bwana ana duka la viatu, anavaaga viatu pea 5 kwa mara moja mpaka mguu zote anaingiza. Naomba uniambie. Au huyu jamani tajiri, kwa hiyo huwa analalia vitanda 20 kwa mara moja. Naomba niambieni. Ndiyo maana mhubiri Solomoni anasema ni ubatili mtupu, kwa sababu aliye na vyote vingi, lakini chakula ni ounsi zile zile 8. Pakulala ni kakitanda ubavu ule ule. Hata akifanya kitanda futi 20 hawezi kusambaa ajae kwenye futi 20, atalala hako hako ka nchi 6. Sasa mateso ya nini wewe? Na sasa wengine na mapresha, kuogopa kutandikwa, halafu na masukari juu. Yani sasa na heka heka, anaishia kula matango kila siku, anatafuta matango. Sisi ambao tuna bajaji ndio tunakula mpaka na maini katika jina la Yesu. Ni ubatili mtupu chini ya jua. Naomba uyatazame mambo kwa mtazamo wa kimungu. Sana sana mtu akipewa vingi amepewa kuwa wakili ili kupitia yeye wengine wafaidi. Akikosa Mungu akavirundika, anageuka kuwa nani? Fisadi. Fisadi. Maana analimbikiza tu mpaka anaiba, lakini na hamna chochote mali inayofanya kazi. Kumbe inatakiwa basi wewe uwe nani? A steward.
Uwe wakili, ndio sababu ya Mungu kukupa vingi. Uwe wakili. Lakini tukirudi kwenye mahitaji yako ya msingi, suruali, mvaa suruali utavaa hii, ukizivaa tatu tutasema kisha ehuka jamaa anavaa suruali tatu, wala hatutasema tajiri, tutasema mwenda wazimu. Tutasema pesa yake imesha mkoroga akili. Kwa nini anavaa suruali tatu mpaka zipi inakataa kufunga? Vitu gani hivi? Hali mbaya. Sasa unawakuta watu kwenye ndoa hawaelewani, ni ugomvi. Sasa sisi hapa kila siku maharage maharage, wanaume wenzako wanaleleka na samaki. Mimi bwana unaniambia wanaume wenzangu, itabidi uwalete hao wanaume wenzangu niwaone. Matusi ya namna hiyo sitayaweza, itabidi uwalete hao wanaume wenzangu. Tutaelewana. Kumbe nina wanaume wenzangu. Sasa leo kitaeleweka mpaka niwaone. Maneno gani hayo? Ala. Halafu uliwajuaje na hizo samaki ulizionaje huko? Hebu nieleze leo, ulizionaje hizo samaki huko? Maneno gani haya ya kipagani ya kuharibu ndoa? Badala ya shukurani, mwenzako amekuja na vidagaa vyake, utoko ukipiga na kigeregere, halafu na neema ya Bwana ije juu yako unasimanga. Sijui una akili gani we mwanamke? Ngoja nikuache akiba, tutaonana siku nyingine. Piga kelele, sema kumepambazuka, kumepambazuka. Familia hazina amani. Ndugu zangu, tuko duniani tunapita. Sulemani alipata kila kitu, akafanya biashara ya vitu vyote akamaliza, akakosa bidhaa, akaanza kuuza nyani. Akaanza kuuza nyani na watu akasikia fahari kununua nyani kwa Sulemani. Lakini mwisho wa siku akafa akiwa na umri mdogo kuliko wenzake wote. Anaimba anasema ni ubatili mtupu chini ya jua na kujirisha upepo. Kipi cha faida hapa? Ndio maana lazima uelewe kusudi la kuwepo kwako. Kusudi la kuwepo kwako duniani ni kumwabudu Mungu, ndilo la kwanza, kumwabudu Mungu. Na Sulemani anamaliza anasema, hii ndiyo jumla ya mambo yote imeshasikiwa, umche Mungu na kuzishika amri zake, maana Bwana ataleta hukumuni kila neno likiwa baya au jema. Mbeya, haleluya! Sasa leo kuna shida, mahubiri yamekuwa ni ya mafanikio na watu ndio wanapenda hayo. Umenisikia? Watu wanazunguka njole, wenye biashara zitapanda. Acheni uongo. Biashara haiwezi kupanda bila principles of business. Vinginevyo kuna kitu kingine ndani. Ndio maana ilikuja desi na huku ilifika, ilikuja desi. Mimi pale kanisani nikawaambia, nyie watoto mniamini mimi nikiwaambia, sio mchungaji wa holela holela, na shule ninayo. Kwa hiyo vitu vingine havihitaji upako, ni shule tu ya kawaida. Haiwezekani wewe ukisikiliza pesa ni nini. Wana uchumi wangapi wachumi hapa? Mko wachumi, economist. What is the definition of money? What is money? Hakuna. Ni neno fupi tu, money is quality. Money is quality. Money ni uthamani. Ndio maana thamani zikiisha pesa inapanda. Thamani zikiwa nyingi pesa inafanya nini? Unaposema pesa inapungua, maana yake kimepungua nini? Thamani. Kwa hiyo pesa zipo. Sasa wewe huwezi kuniambia ukaweke tu kwenye sinia mle hela, halafu baada ya miezi 3 uvune. Unavuna vitu gani wewe? Huu ni uhuni, ni kamari, ni triangle system, kwamba hapa naanzia nchani pale, inaendelea kupanuka, inafika huku inakuwa mita 200, kule imeanza futi 1.
Kwa hiyo hapo katikati hapa ana uwezo wa kurudisha, kurudisha. Atakapofika hapa kwenye kitako hawezi kurudisha na disappear na billions of money. Nikamwambia ilishakuja zamani, ilikuwa upatu. Wakasema bwana, nilipata shida, wakaniambia we mchungaji, mbona hata na maaskofu wapo? Nikasema aha, kwani nafikiri ujinga huko kwa raia tu? Ujinga haunaga, ushetani haheshimu askofu wala nani. Ala, haya mambo unafikiri mchezo? Na waliliwa watu mpaka mwingine mchungaji sitamtaja washirika wamechanga hela za kununua bati, halafu akasikia udesi, akafanyaje? Akasema kimya kimya, maana kanisa linaanza. Bahati mbaya waliweka kwa mchungaji wamemwamini, akazipeleka desi. Sasa kabla hajavuna desi kafa. Ilikuwa kivumbi. Baada ya wiki wazee wa kanisa, mzee, tunataka sasa tununue bati. Ah, subirini, subirini. Wakasema huenda labda mzee aliweka benki, tusubiri. Baada ya mwezi, mzee vipi? Baadaye akajikongoja akasema, mnisamehe sana, nimedesiwa na mimi. Ala, kumbe sasa wakashindwa kumhukumu, wana nao walikuwa desi, ni bahati mbaya tu imempata mwenzao. Jamani, naomba sikilizeni, mambo ya kiroho tunasema Kiingereza hivi, faith is not foolishness, it is reasonable. Mambo ya imani sio umbumbumbu, upumbavu, yani unakokotwa tu kama limbuzi na kwenda kuchinjwa, yani unazolewa zolewa tu, hata kwenye nyasi pita, kwenye michongoma pita. Ni lazima akili, intelligence ina sehemu kubwa. Kwanza tunasema hivi hata kuhusu imani tunasema knowledge precedes faith, yani kuelewa hutangulia kuamini. Ukiamini bila kuelewa utaamini mashetani. Knowledge should precede faith. Ndio maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Unaelewa, unasikia, unaelewa, ndipo unaweka tumaini katika yale unayo yaelewa, ndio kuamini kwenyewe. Faith is trust plus obedience. Hiyo ndio definition ya imani Kiingereza, ni kuamini na kutenda. Amina jamani, amina. Yeah.